Nembo ya mziki wa Tanzania. Mziki wa Tanzania ni mziki wa singeli, ndio mziki wetu.
Mbona?
Wasanii waendelee kuutengeneza na kuuimba. Pamoja watu wanaimba na nyimbo nyingine, mziki wa dansi upo wa kwetu, taarabu ipo, lakini nembo ya mkono kabisa mziki wetu wa singeli, na ndio maana ukipigwa sehemu yoyote unaamsha na kila mtu anacheza, awe mzee awe mtoto awe kijana anacheza. Kwa hiyo ndio ile inaashiria kwamba ule ndio mziki wetu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kina Mzee Zaulo, kina Gurumo, kina Bishakila hakupiga mziki wa taifa. Wa. Sio alama ya mziki wetu.
Walipiga, lakini ile alama yenyewe complete ya Tanzania ilikuwa bado haijapatikana, ndio inatafutwa. Unajua kila kitu kina wakati wake. Kwamba sio kwamba umepiga mziki sio wa kwetu. Wamepiga mziki una alama ya kwetu na wamejulikana wanamziki kutoka Tanzania, lakini alama kabisa kamili sasa hivi ndio tunakwenda kuipata kwenye singeli.
Kwa nini unasema singeli ndio mziki wa Kitanzania?
Si kwa sababu unachezwa sana, una vigoma, una manyanga, una matarumbeta, una vitu vingi ambavyo vimepigwa katika mziki wa asili wa Tanzania upo kwenye singeli.
Unafikiri sasa serikali ifanyeje kuhusiana na mziki uwe alama rasmi?
Aupe support, ukisema upe, kwa sababu sawa kuupa alama moja kwa moja tutakuwa tunawakosea wengine watu wa taarabu na dansi na bongo flava. Lakini wengi wa bongo flava wameshatengeneza, wameshaona kwamba mziki una alama. Sasa kwa serikali mimi ninachosema wao kuupa support, kujua huu ni alama wa mziki wetu, lakini pia na mziki mwingine uliokuwepo bongo flava, taarabu, dansi utaendelea kuwa ndani ya mikono ya Watanzania na kuimbwa na kujua hao wana mziki wa Tanzania.
Tukija kwenye EP yenu, kwanza itakuwa na nyimbo ngapi?
Si hatutaki nyimbo nyingi kwa sababu tuna vitu vingi sana kwenye kichwa. Si nyimbo tano tu zinatosha.
Na mmepanga kuwashirikisha wasanii wengine?
Mimi na binti yangu tunatosha kabisa, yaani sisi tunaitwa kanyaga twende. Kushirikisha kwanza bado, kwa sababu mimi nishashirikisha siku Mara MTX, kina Momba, nishaimba na watoto wengine wa Bongo Flava wawili watatu. Ni mwahifadhi majina, lakini sasa hivi mimi na binti yangu na tuangalie watu wanatupokeaje. Lakini tunahitaji support au management ya hapa Tanzania, kwa sababu huyo bosi yupo kwa kule, lakini kwa hapa tunahitaji pia kupata.